Boss Nyau Online TV. Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel yetu hii Boss Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali, ila leo nimekuja na ushauri kwa wale wanaojiita watibabu. Kabla hujawa mtibabu au kabla hujatibia watu, lazima vitu viwili uwe navyo. Kwanza, kabla sijaendelea, tafadhali kwa wewe mgeni mpya, hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu hii, basi nitakuomba usubscribe ili uwe mwana familia. Na vile vile kama tayari ushasubscribe, inatosha kusubscribe mara moja, utapata video zetu kwa wingi. Like na kushare, comment, itakuwa ni vizuri zaidi. Naam, kama mada ninavyozungumza, kabla hujafanya kazi hizi za tiba, mambo mawili uwe nayo, tunakwenda. La kwanza, unatakiwa ujifunze tiba sahihi kabisa, ikimaanisha tiba kwamba ujifunze mitishamba vizuri, ujifunze vitabu mbalimbali kwa yakini zaidi, yani ujifunze kiundani, kwa sababu sio unajua dawa mbili tatu ikawa tayari ushakuwa mtibabu, ni hatari kwako. Je, wewe mtibabu unajua au unajua kwamba unapokuwa unafanya kazi hizi unapata vipingamizi vya watu wengi sana ambao ni tofauti tofauti. Lazima utajaribiwa na mashetani wa kijini au na mashetani na kibinadamu vile vile. Kwa hiyo unatakiwa uwe na elimu ya ziada ambayo usome vitabu mbalimbali, dua mbalimbali, azkari mbalimbali, ndio uwe mtibabu. Lakini kwanza soma vitabu kwa wingi, upate mtu akuelimishe na tiba sahihi. Tiba sahihi kutumia vitabu, mitishamba, njia kama hizo. Sio sawa umefahamishwa pengine na mtu dawa mbili tatu tayari ushakuwa mtibabu. We ndugu yangu, usitafute hatari. Kuna watu wengi yamewakuta juu ya swala zima kwamba tayari wanajiita mafundi, wamekuwa waganga au wamekuwa watibabu, hali ya kuwa fani hiyo hawana, isipokuwa ni mwigo tu. Unajua, waliokuwa wengi kwenye kazi hizi za fani za tiba hupendelea kila mmoja kujipa sifa kwamba anajua zaidi. Hiyo ndio sifa ya watu watibabu wengi sana, wana tabia hii kwamba kujiona ya kwamba kila mtu ni mwingi kabobea. Lakini kabla ya kujisifia kwako, ni vizuri kwamba usomee hii elimu. Nimesema mambo mawili. La kwanza nimezungumza ni mambo lazima uwe na elimu ya ziada, upite madrasa au upite kwa walimu waliosomea fani hiyo ya utibabu. Maana unaweza kupita madrasa lakini usikutane na elimu hii ya tiba. Tiba ni vitabu maalumu, wafate watu ambao tayari wana elimu ile ya utibabu, watakufunza mambo mbalimbali. Lakini ufunzwe ufunzike. Nikizungumza ufunzwe ufunzike, kwamba tayari unachofunzwa kifanyie kazi, kinafanya kazi kweli. Na kizungumza kufunzwa, si lazima ufunzwe mabaya, ufunzwe ya khairati, kwamba mti fulani unatibu kitu fulani, nikimpa mgonjwa wangu itakuwa sawa. Sio watu wa leo, watu wanapata madhara. Mtu tayari kashalia dawa mbili tatu, mtu kashakuja na ugonjwa, mtu haujui, kumrejesha nataka, kumwacha nataka, inabakia mahali pesa ishaingia, siwezi kumrejesha mgonjwa. Ajikatia dawa yote tu nje anampa, matokeo yake kumbe ile dawa sumu, unakwenda kumuua, unakwenda kufa gerezani.
Unakwenda kunia gerezani, unafikiri serikali itakuacha? Umetoa dawa na mtu umemzuru. Kwa maana hiyo, mada yangu kwamba tukiwa wengi kwenye fani hizi za tiba ni vizuri, maana wagonjwa ni wengi na kila mmoja na maradhi yake na husda zake, na wagonjwa kwa sehemu tofauti tofauti. Mimi lengo kubwa la kuzungumza hivi kwamba ni kukusaidia wewe ambaye unaipenda hii fani na unajaribu jaribu kutibia watu, hali ya kuwa fani hii bado haijabobea, hujabobea ndani ya moyo wako au ndani ya kichwa chako, basi nikushauri tu kabla hujaendelea kujaribu jaribu vizuri, upate mwalimu akuongoze kwenye falsafa ya tiba. Hilo ni moja. La pili, nizungumzie tu kuwa na imani kwenye tiba. Inatakiwa mtu kuwa na imani. Sio kila mtu atakayekuja kwako atakuwa na uwezo wa kukulipa, mwingine hana kitu. Kwa hiyo unatakiwa umpokee kutokana na unyonge wake. Amekuja nacho sawa, alikuwa hana, vile vile umpokee. Lakini leo pengine mwenzangu na mimi hujui vizuri tiba, unakazania kulipe pesa nyingi ya kuwa tiba unaifanya, unabahatisha, unamwondosha mtu njiani, pesa yake ushakula na haya matatizo yako pale pale. Ingawa mtibabu ni Mungu, dawa ni sababu, lakini watu wengine hili neno hili kwamba ingawa Mwenyezi Mungu ndo mtibabu, dawa ni sababu, wale wengine huchukua kauli hii kuibia watu. Dawa suti, dawa hivi, kuchukua neno hili hili kuibia watu. Leo sina cha ziada isipokuwa nimekuja na mambo mawili hayo. Unahisi yanakufaa fuata, yakufaa yaache, ila ni ushauri tu kwamba wewe unayojaribu jaribu kufanya hizi kazi za tiba, basi soma kwa bidii, ndipo ufanye falsafa hii kazi ya tiba, kwa sababu kazi hii ina mitihani mingi, ina majaribio mengi, na kama hujasoma vile inavyotakiwa, basi wewe mwenyewe unaweza kupata matatizo kwa njia tofauti, kwa watu unaowatibia ama watu waliokuzunguka. So that please, mimi nahisi kwamba jifunze zaidi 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 na uwe na imani juu ya wateja wale utakaopokea, maana sio kila mtu atakuwa na uwezo wa kukulipa. Sina zaidi, naomba tuonane katika video nyingine. Na kama una ushauri au jambo lolote au limekugusa hili, basi weka comment chini ya hii video. Tuonane katika video nyingine. Ahsantum.
Boss Nyau Online TV. Online TV.